Katika maisha. Bado kule nyuma kama hawajazungumza vizuri. Kilele cha kushangaza katika maisha. Bwana wabariki sana.
Amina.
The Light Singers, Bwana wabariki pia. Na wamekuwa wakitubariki katika mkutano wetu kwa wimbo huu mkuu. Na wakati mwingine unaweza ukawa unasikia sauti zinatoka kama za juu sana, usifikiri ni za wengine, ni za wao wenyewe wanaosimama. Bwana wabariki sana.
Amina.
Wamekuwa wakitubariki kwa kweli. Jioni ya leo ni wakaribisha sana katika somo letu tunalokwenda kulianza sasa jioni hii ya leo. Lakini nipende kutoa shukurani kwa vipindi viwili ambavyo tayari vimeshapita, kipindi cha afya na somo la ndoa. Masomo haya ni mazuri, yanatujenga, yanatubariki, lakini yanatuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ulio karibu sana. Yesu Kristo amekaribia kurudi. Kwa hivyo masomo kama haya yanatuweka tayari kwa ujio wa Yesu Kristo. Bwana wabariki mliotangulia kwa vipindi vilivyopita. Jioni ya leo tunakwenda kuzungumza somo maalum sana, somo nyeti sana. Na hivyo yule unayesoma leo utanihurumia tu kidogo, nitakupumzisha kwa sababu nahitaji niende haraka sana. Nitamaliza vyote hapa hapa. Kwa hivyo yule unayesoma leo basi utapumzika kidogo kwa sababu somo ni nyeti na muda umeenda, nahitaji niende haraka ili niweze kulifikisha kama lilivyo. Basi Bwana akubariki pia. Tuombe. Baba yetu yako haya, shuka wewe ndio uzungumze na mkutano huu. Mimi binafsi sina uwezo wa kuzungumza, isipokuwa nategemea uwezo wako. Njoo, shuka, ili ninapokuwa nikisema hivi wewe ndio utakayekuwa umesema. Bariki kila mtu atakayesikia maneno haya. Bariki hata wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao jioni ya leo, ili wanapokwenda kukutana na somo hili liwabariki, liwaandae vyema, na siku moja wao pia wakaonekane katika ufalme wako. Asante Yesu, tunaomba kwa jina lako Yesu. Amina. Yaani wakumbusha tu kwamba mahubiri haya pia yanapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube, Twitter, yote pia unaweza ukayapata vizuri kabisa mahubiri haya kwa njia ya mitandao. Lakini nikukumbusha tu kwamba wewe ambaye pengine ndio mara yako ya kwanza umehudhuria hapa, kufikia juzi tayari tulikuwa na watu zaidi ya 300 waliokuwa wakifuatilia kwa njia ya mitandao masomo haya kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo mitandao pia ni njia bora ya kufikisha ujumbe katika saa hii ya mwisho. Nasi tunasema Bwana awabariki sana.
Amina.
Jioni ya leo tutakuwa na somo moja muhimu sana, linasema kushindana na Mungu sehemu ya kwanza. Hili ni somo refu kidogo, na hivyo haliwezekani likamalizika kwa siku moja. Sasa nimeamua niliweke katika vipande vitatu ili liwepo katika siku tatu. Moja itakuwa ni leo, mbili itakuwa ni kesho, na tutamaliza nalo Jumatatu. Panga kuhudhuria, usikose hata kipande kimoja, maana ukamilifu wake wa somo hili ni siku tatu. Kwa hivyo kama utahudhuria kipande kimoja, usihudhurie vipande viwili, hautapata maana halisi ya somo tunalolianza jioni ya leo. Bwana akubariki.
Amina.
Kushindana na Mungu sehemu ya kwanza. Inaweza ukashindana na Mungu ukashinda. Inaweza likawa ni swali kwamba kuna watu wanajaribu kushindana na Mungu. Je, wanaweza kufanikiwa kushinda? Watu wawili walikuwa katika maongezi. Sikiliza kidogo. Watu wawili walikuwa katika maongezi. Lakini yale maongezi ni yale maongezi yasiyokuwa na maana. Nimesemaje?
Maongezi yasiyo na maana.
Hakuna hata mwenye mic mmoja akanisupport. Ni maongezi yasiyokuwa na maana. Sasa wako katika ushindani wa maongezi yasiyokuwa na maana. Nimesemaje?
Maongezi yasiyo na maana.
Yasiyokuwa na maana. Sisi tunafahamu hata wale ambao huwa wanakusanyika sana pale kwenye kahawa.
Soga.
Mengi huwa hayana maana, chenye maana ni kidogo.
Yanaitwa soga.
Sasa hawa watu nakumbushwa hapa na mtaalamu wa Kiswahili, zinaitwa soga.
Mm.
Maneno yasiyokuwa na nini? Na maana.
Na maana.
Hawa watu mmoja akazungumza, akatamba sana, akaonekana kuwa ni mzungumzaji sana, akamaliza. Alipomaliza mwenzie akamuuliza, umemaliza? Umemaliza kabisa kuongea?
Ulioongea wewe hiyo ni ndogo, sikiliza ya kwangu. Akasikiliza, akasema hivi, kulikuwa na mashindano ya watu wafupi. Watu gani?
Watu wafupi.
Pale Kongo kuna hao watu, kule Kongo kuna watu wafupi sana, wale wanaitwa watu gani wale?
Birikimu.
Mbilikimo. Wana jina lao, lakini kuna jina fulani sijui ni wanaitwa watu gani wale? Hebu nikumbushe kidogo. Okay, basi tuchukue hiyo hiyo mbilikimo, wanaitwa hivyo, wafupi sana. Sasa akatolea mfano akasema kulikuwa na mashindano ya watu wafupi sana kule Kongo. Sasa mfupi mmoja, unajua ushawahi kuona watu wafupi? Wapo watu wafupi. Ya, unakuta ni babu kabisa, mtu umezeeka kabisa, lakini yuko tu hapa hivi. Hao nao ndivyo Mungu alivyowaumba hivyo. Wala niliwaambia siku ile, penda asili yako, hilo nao ni pambo kwa Mungu. Sasa sifikiri pambo kwa Mungu ni urefu tu, hata wafupi ni pambo kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo nayo ni design ambayo Mungu alidesign, ni pambo kwa Mungu. Sasa akasema hivi, kulikuwa na mashindano ya watu wafupi kule Kongo. Sasa mfupi mmoja yeye akajidai akasema hivi, lazima ninachukua zawadi, hakuna mfupi mwingine anayeweza akawa mfupi kuliko mimi. Yaani mimi ndio mfupi wa wafupi duniani, na hivyo ninahudhuria mashindano. Tarehe ikafika ya mashindano. Lakini kukumbusha kidogo, yalikuwa ni mazungumzo yasiyokuwa na nini ya.
Rasmi.
Sasa tarehe ya mashindano ikafika, wakaenda na mashindano tayari yamewekwa. Huyo naye ambaye amejidai kwamba yeye lazima ashinde, na yeye akaenda kwenye mashindano. Sasa akasema hivi, yeye kumbe ratiba ya muda rasmi ilimchenga kidogo, yaani ule muda ukamchenga kidogo, hakujua vizuri ule muda, ila akajua tu ile tarehe, akaondoka akaenda. Wakati anakaribia eneo la mashindano, yaani kwenye uwanja wa mashindano, amekaribia sasa kufika kwenye ule uwanja wa mashindano, akaona watu wanapiga kelele, wanatawanyika, wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi, wanapiga kelele tu, au kila mtu anaongea. Unajua likishaisha tukio fulani, huwa maongezi kila mtu atakuwa anakwenda huko anaongea hivi, wakienda hivi wanaongea hivi, wakienda hivi wanaongea hivi, wengine wanapiga kelele, wengine wanashangilia. Akawaona. Sasa alipoona moyo ukamchoma, vipi mashindano yamekwisha nini? Akapata watu fulani akawauliza, je, hivi mashindano yameisha au bado hayajaanza? Wao hawakumjibu, wakamsotea tu. Maana yake afike kwenye eneo la nini? La tukio. Akaendelea na safari, akaenda. Wakati anakaribia eneo la uwanja wa mapambano na mashindano, akagundua kumbe tayari mashindano yalikuwa yameisha. Lakini angalau tu akapata hamu kwamba nimfahamu ni nani aliyeshinda. Je, ningewahi ningeshinda au aliyeshinda ni mfupi kuliko mimi? Akapata hamu angalau na yeye afike tu amshuhudie aliyeshinda ni nani. Sasa wakati anafika maeneo ya mashindano pale kwenye uwanja wa mashindano, akakuta mtu mmoja analia. Anafanyaje?
Analia.
Analia. Analia kabisa kwa huzuni kabisa, analia kwa huzuni kabisa. Akauliza, huyu naye mbona analia? Wakamwambia watazamaji, huyu ameshindwa, amekuwa mshindi wa pili. Alitegemea atakuwa wangapi? Wa kwanza, lakini ameonekana kuwa yeye ni mrefu kidogo, kwa hiyo amekuwa wa pili.
Wa kwanza.
Akamwangalia sana yule anayelia, wewe ni mshindi wa pili. Alipomwangalia akamuona amekaa juu ya kiberiti. Wangapi wanakifahamu kiberiti? Hicho hicho kiberiti hicho hicho. Sasa ambaye analia ameshindwa, amekaa juu ya kiberiti, halafu miguu yake haijagusa chini. Sasa swali, mshindi wa kwanza alikuwaje? Jamani, ni maneno yasiyokuwa na nini?
La
Maneno walikuwa wanaongea. Hiyo ni ndogo, njoo kesho ipo ya pili yake ya maneno yao. Sasa unajua kuna watu wanapenda kushindana na Mungu, jambo ambalo haliwezekani. Sikiliza, hakuna binadamu anayeweza akakaa juu ya kiberiti halafu miguu isiguse wapi? Chini. Ni jambo ambalo halifanyi nini?
haliwezekani.
Haliwezekani kushindana na Mungu. Ndio somo letu jioni ya leo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Tunaanza mahali hapo, Mwanzo sura ya 6. Naomba tufuatane nami katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Nitakwenda haraka haraka kwa sababu nimewaambia somo la leo ni nyeti sana na inahitaji lifike mahali pake lisiishie njiani. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza naanza, nasema hivi: Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Naomba nilizungumze kwanza tu hiyo fungu la kwanza, lielewe vizuri jinsi inavyoanza. Biblia inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wanadamu hao. Lakini fungu la pili linaleta maana nyingine. Fungu la pili linasema hivi, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Sikiliza hapa, tunapata makundi mawili ya watu. Fungu la kwanza linaeleza wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa dunia, wanadamu. Lakini fungu la pili linaeleza wana wa Mungu. Kwa hivyo kunakuwa na makundi mawili hapa. Kundi la kwanza linahusu wanadamu, kundi la pili linahusu wana wa Mungu. Hapo ndipo nahitaji uanze kunikariri vizuri kabisa, pole pole, kwa pointi hizo muhimu kabisa kuhusiana na makundi mawili yaliyopo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Narudia tena, kundi la kwanza linazungumzia wanadamu, lakini kundi la pili linazungumzia wana wa Mungu katika kitabu hiki cha Mwanzo. Sasa sikiliza, Biblia inasema hivi, wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa dunia wakaongezeka, na wana wa kike walikuwa wamezaliwa kwao hao wanadamu. Sasa kilichofanyika ni nini? Biblia inasema wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, halafu wakafanyaje? Wakajitwalia wake wowote waliowapenda. Jamani, nimekwambia kwamba ukitaka kufaidi vizuri somo hili, hudhuria siku zote tatu. Ukihudhuria siku moja utafaidi kidogo. Hadi wana hawafai, wakaona wakaoa wanawake wowote waliowachagua. Biblia ndivyo inavyosema. Sasa tunajiuliza, kunakuwa na maswali, wana wa Mungu ni nani kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 6, na wanadamu ni nani katika sura hiyo ya 6? Hapo ndipo kunakuwa na maswali, na haya maswali ndiyo yanapaswa yajibiwe katika siku tatu hizi, leo, kesho na kesho kutwa. Nifuatilie vizuri katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 kuanzia na mstari ule ya Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Kabla sijasoma hapo, naomba nikukumbushe kitu hiki hapa. Unajua nilikwambia hivi, tutaanza kuangalia mahusiano yaliyopo kati yetu na siku zile za Nuhu. Katika siku za Nuhu, hii habari inatupeleka mahali hapo. Katika siku zile za Nuhu mambo yalikuwa kama hivyo ambavyo tumeendelea kusoma na jinsi tunavyoendelea kusoma. Wanadamu waliongezeka na maasi yakaanza kutokea. Na nilikwambia, nikukumbushe kidogo, nilikwambia hivi wale waliokuwa wakihudhuria kwamba Nuhu alifanya effort yake au mahubiri yake muda wa miaka 120. Anahubiri kila siku huku anajenga safina. Akijenga anahubiri, anawaambia baada ya miaka 120 mvua itanyesha na wanadamu wataangamia. Sasa usalama ni kuingia katika safina hii miaka 120. Lakini ukumbushe, nilikwambia hivi, kati ya wanadamu waliokuwepo kipindi kile, watu waliokuwepo zaidi ya bilioni 11, bilioni 11 walipatikana waliokubali ujumbe na kuongoka na kujitoa watu 8. Halafu cha ajabu sana, wale watu 8 ni wa kutoka familia ya Nuhu pekee yake, hakuna wa kutoka nje. Walikuwa watu 8 tu hao. Sasa hebu piga picha miaka 120 kila siku unapanda kibwetani unahubiri, halafu unapata 8, halafu watu wa nyumbani mwako. Si mpaka unaweza ukatoka jasho mpaka miguuni. Bado hujanielewa vizuri. Mhubiri mmoja siku moja ya ibada alikuwa akihubiri, mhubiri mmoja. Si hotuba huwa ni saa ngapi? Saa 5 kwenda saa 6. Alikuwa akihubiri. Akahubiri, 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 akaona kwamba hapa sasa ujumbe nimeufikisha vizuri kwa wasikilizaji. Nimeufikisha kabisa vizuri. Ikafika saa ya wito sasa, akaitisha wito.
Wale ambao wanaona kwamba walikuwa wametanga mbali au wanaona kwamba wanampa Yesu maisha yao, au wanaona kwamba Mungu awasaidie, wasimame, wanyoshe mikono. Hakuna hata mmoja. Akabadilisha usemi. Sasa wale ambao wanaona kwamba mimi nampa Yesu maisha, hapa nini nini, wasimame.
Mwite Ruben Mwankonyesa.
Hakusema hata mmoja. Mhubiri labda nimepungua hapa kidogo, ngoja niongeze fungu lingine. Akaongeza fungu lingine, akahubiri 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 akahubiri, akatoa wito, hakuna aliyenyosha mkono, hakuna aliyesimama.
Hata wazee wa kanisa wanateleza, akiangalia wanateleza.
Mhubiri uso ukabadilika. Yule mhubiri uso ulibadilika, akauliza swali hivi, hivi hamsikii? Yaani wewe kwa kweli unafikiri, yaani wewe umehubiri kabisa, umehubiri kabisa, umehubiri mpaka nusu saa yote imeisha, ukaongeza na zingine, ukaongeza na mafungu ya ziada, alafu unatoa wito, hakuna hata mmoja anayenyosha mkono wala anayesimama. Mhubiri akauliza mwisho, hivi hamsikii? Sasa mimi nikafikiria huyu angekuwa hapa kipindi cha Nuhu angewamaliza kabla ya mvua. Yaani sasa kama Nuhu anahubiri miaka 120 wala hakuna anayesimama wala anayejitoa wala anayeingia kwenye safina. Siku na tarehe zimefika, wanashangaa kuona wanyama wanaingia, ng'ombe wanaingia, mpaka na simba wanaingia, tembo wanaingia, wanyama wa kila aina wanaingia, mpaka na kenge nao wanaingia, lakini wanadamu ni wa familia ya Nuhu. Hicho ndicho ilikuwa shida wakati wa Nuhu. Lakini palikuwepo na makundi mawili. Biblia inasema walikuwepo wanadamu na wana wa Mungu. Na Biblia inasema hivi, wale wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Lugha nyingine, wale wana wa Mungu nao wakajiunga na hao wanadamu na wao wakaasi. Haya, nilikuwa nimekwambia Mwanzo sura ya 4, wana wa wanadamu ni nani na hao na wana wa Mungu ni nani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Fungu la pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Fungu la tatu, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake sehemu zilizonona na sehemu zilizonona za wanyama.
Sauti inapita
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Namalizia nasema Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Sikiliza. Hapa tunaanza kupata makundi mawili ya watu duniani. Hao ni watoto wa Kaini, wa Adamu. Adamu akazaa mtoto wa kwanza Kaini, wa pili Habili. Lakini wote wakiwa wamefundishwa vizuri na baba yao Adamu utaratibu wa ibada uliokuwepo. Wote walikuwa wamefundishwa vizuri. Adamu alikuwa amewafundisha vizuri Kaini na Habili jinsi Mungu alivyohitaji kuabudiwa, utaratibu wa ibada iliyopaswa walikuwa wamefundishwa sawa sawa, wote wawili, wote walikuwa wamefundishwa vizuri. Adamu alikuwa amewaonyeshea vizuri mambo, amewaambia hivi, tunapata msamaha, tunapokelewa na mbingu kwa kuwakilishwa na kafara za wanyama, na hivyo ibada itakayokubalika mbele za Mungu na msamaha wa dhambi ukatolewa ni pale ambapo utakwenda madhabahuni kwa Mungu ukiwa na mnyama, halafu kamwaga damu ya mnyama. Hapo ndipo ibada yako itakubalika, wote wakisikia vizuri. Na si kwamba ni siku moja, kila siku Adamu alikuwa akifundisha hiyo habari. Na ngoja nikwambie kitu hiki. Unajua kipindi hicho ya kabla ya Musa, waliokuwa makuhani ni wale waliokuwa wazaliwa wa kwanza, ndio walikuwa wanakuwa makuhani wawakilishi wa wanadamu duniani. Na hivyo Adamu kwa sababu ndiye alikuwa ndio mzaliwa wa kwanza kwa kuumbwa na Mungu, alikuwa akiendesha usukani kama kuhani mkuu, akiendelea kufundisha wazao wake wafahamu vizuri Mungu wa mbinguni, wafahamu na dhambi jinsi ilivyoingia na jinsi wanavyoweza wakapatanishwa. Kwa hivyo alikuwa amewafundisha kwa makini sana na walielewa vizuri. Sasa sikiliza Biblia inavyosema kwamba Kaini akaleta sadaka kwa Bwana na Habili naye akaleta sadaka kwa Bwana. Wote walikuwa na sadaka, wote walikuwa wanaenda kwenye ibada. Wote wawili Kaini na Habili wanapeleka sadaka. Lakini cha kushangaza iko hivi, Mungu anaikubali sadaka ya mmoja, yaani ya Habili, ila ya Kaini anaikataa. Kwa nini? Biblia inasema Habili alipeleka sadaka iliyopaswa. Habili alikwenda kufanya ibada iliyokuwepo, iliyokuwa inatakiwa. Lakini Kaini akiwa amefundishwa, anajua utaratibu wa ibada, akaweka mawazo haya, lakini sadaka si ni sadaka tu, ibada si ni ibada tu. Kwani nikibeba mahindi nikaweka hapo na matunda, tena matunda yanayopendeka kabisa mazuri, maparachichi au matikiti maji ni mazuri, na kila mtu ana ya kwake anayopenda. Mimi niseme ninayopenda matikiti maji, nikaweka hapo na tikiti maji, alafu nikajumulisha na ngano, nikapeleka madhabahuni mwa Bwana, kwani hatapokea? Acha tu huyu ajisumbue na kondoo zake apeleke, mimi nabeba mahindi yangu, jumulisha ngano, jumulisha parachichi, jumulisha tikiti maji, na mimi napeleka sadaka. Hivi kwa swali tu la utafiti la kawaida tu, kwa akili tu zetu hata hizi za kawaida tu, umeweka pale nyama choma, unaifahamu nyama choma? Pale kwenye lile jiko la kuchomea nyama choma, wanapochomea nyama choma pale, ukawekapo nyama iwe ya kondoo au ya mbuzi, ukaiweka pale, alafu ukatenganisha, ukaweka mpaka, ukakatakata tikiti maji nalo ukaweka pale. Kitakachotoa moshi ni kipi? Ni tikiti maji au ni ile nyama choma?
Nyama choma.
Haya, kitakachowahi kuungua ni kipi? Kama ni kuunguza mpaka uteketeze, ni ile nyama au ni ile tikiti?
Nyama.
Yaani kuna vitu vingine watu wana, yani kimechorwa vizuri, kimenyoshwa vizuri, lakini mtu anaenda vyake tu, na yeye analazimisha kufanya ya kwake. Hivyo ndivyo alivyofanya Kaini. Sasa Biblia inasema Bwana akaikubali ile sadaka ya Habili, lakini sadaka ya Kaini maana alifanya kinyume na utaratibu Mungu alivyokuwa ameagiza. Sasa sikiliza kilichotokea. Biblia inasema hivi, Kaini alikasirika kwa sababu Bwana haijakubali sadaka yake ya kuteketezwa. Sikiliza, na kwamba njoo vizuri, njoo kesho nitazungumza vizuri habari hii. Kwa nini Kaini alikasirika mpaka akamuua Habili? Kwa nini? Lakini watu walienda kufanya ibada. Sasa mmoja ibada yake imekataliwa, na mwingine ibada yake imegomewa. Sasa kwa nini mpaka anakasirika anakwenda kumuua Habili? Maana ukiendelea mafungu yale chini yanasema mwisho wake Kaini alimuua Habili. Hapo tunapata makundi ya watu wawili, makundi ya wawili au makundi mawili wanaokwenda kufanya ibada, na yote ni ibada. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, unajua yani katika vitu, yani vitu vingine ni vya kawaida sana duniani. Yaani mtu asikutishie sana kukwambia kwamba nilikuwa kwenye ibada. Yaani hiyo wala sio sababu ya kutishia tishia. Niliwaambia ukiona mtu kuvaa tai kwa mtu wala suti, isikutishie sana kwamba huyu ukajua ndio mtu wa Mungu. Yaani hiyo sio sababu. Yaani mtu kukwambia kwamba natoka kwenye ibada bwana, hii sio sababu. Unajua ibada ni ibada, lakini tatizo liko hili hapa. Je, ile ibada aliyokuwa ameenda kuifanya ni ibada ipi? Sikiliza, kuna aina mbili tu za ibada duniani. Nimesemaje?
Kuna aina mbili.
Kuna aina mbili tu za ibada duniani, na wapokeaji wa hizo ibada na wao wako wawili tu, sio zaidi ya hapo. Yaani kitu ninachokizungumza hapa sasa hivi naomba nielewe, ninazungumza habari za ibada na taratibu zake, wala sizungumzi habari za madhehebu. Ninazungumza habari za ibada na taratibu zake, na ninarudia tena, kuna makundi mawili tu ya watu wanaoabudu duniani, mawili tu. Wala mtu asije akwambie yapo zaidi. Achana na habari ya kwamba kuna madhehebu 200, kuna dini sijui ngapi, kuna makanisa mangapi, achana hizo habari. Ila kile ambacho unapaswa ukishike vizuri jioni ya leo ni hivi: yapo makundi mawili tu ya watu wanaoabudu duniani. Narudia tena, hata wale wanaopokea ibada nao ni wangapi? Ni wawili tu. Makundi ya ibada ni mawili na wapokeaji ni wangapi? Ni wawili tu.
Ni wawili tu. Sasa tunashangaa. Sasa kwa nini wawepo wawili wa kupokea ibada? Si ndio hii tu ambayo nimeisema. Mungu ameagiza kwamba ibada ni sadaka za kutekelezwa za wanyama. Kaini anaunda ya kwake, anaanzisha kundi la kwake la ibada na yeye. Kwa hiyo naye anasimama badala ya Mungu, anakuwa Mungu. Nisikilize vizuri, utanielewa baadaye. Huku nako Habili amejinyenyekeza mbele za Mungu, anakwenda na utaratibu wote ambao Mungu ameuagiza, anapeleka sadaka kama kafara, Mungu anaikubali. Kwa hiyo usihangaike, yani hapa katika ulimwengu usihangaike. Yaani usije ukataabika dunia, sasa sijui niende wapi. Sikiliza jioni ya leo, yapo makundi makubwa ya watu wanaoabudu mawili tu, tangu kwa Kaini mpaka mwisho wa dunia. Ndio maana hata Yesu mwenyewe wakati anazungumza katika mfano wake kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 alisema hivi, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, ndipo na mataifa yote ya dunia watakusanyika mbele zake, ndipo atakapowabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na nini na mbuzi. Yaani makundi mangapi tu? Mawili. Anasema hivi, ndipo atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni ninyi mliobarikiwa na Bwana. Halafu wale walio katika mkono wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Maana yake kuna makundi mawili tu ya wanaoabudu. Mawili. Kundi la kwanza linamwakilisha Mungu wa mbinguni. Kundi la pili linamwakilisha Kaini. Kaini ni nani? Ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, je, kuna watu wanaabudu shetani? Jibu ni ndio. Wengine wanajua, wengine hawajui. Narudia tena. Najua hii narudia kwa sababu ni ya maana sana. Makundi ya wanaoabudu ni mawili tu. Achana na madhehebu kuwa ni mengi. Acha kuona ongezeko la makanisa yanakuwa mengi, yanarundikana yanakuwa mengi mengi. Yaani hiyo wala hiyo isikushangaze, wala isikushtue. Isipokuwa yote hayo, madhehebu yote, dini zote zinaunganishwa katika makundi mawili tu. Wale wanaokwenda kuabudu katika makanisa hayo, katika madhehebu hayo, wako ama katika kundi la kwanza au katika kundi la pili. Ni hapo tu. Wala hamna zaidi ya hapo. Na hapo pamenyoka moja kwa moja, wala hapahitaji kupindisha. Mwanzo sura ya pili fungu la kwanza. Mwanzo sura ya pili fungu la kwanza. Tutatembea sana kitabu cha Mwanzo maana nakipenda kwa sababu kina mambo makubwa yanayohusiana sana na kipindi chetu hiki. Mwanzo sura ya pili fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akasitarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alisitarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Fungu la nne, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Sikiliza, Mungu alifanya kazi kwa muda wa siku sita. Biblia inazungumza hivyo katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza. Lakini tunapoanza tu sura ya pili anasema mbingu na nchi zilikuwa zimeshamalizika tayari kwa muda wa siku sita, lakini siku ya saba Mungu alikuwa amemaliza kufanya kazi yake yote. Hivyo katika siku ya saba Biblia inasema Mungu alisitarehe, akapumzika. Lakini hakuishia hapa tu, akaibarikia hiyo siku ya saba, halafu akaitakasa. Kwa hiyo ikatakaswa, ikawa safi, imetengwa rasmi, haifanani na zingine, ijapokuwa masaa ni yale yale, dakika ni zile zile, jua linatoka huku mashariki na kwenda magharibi, lakini ile siku ikawa tofauti na zingine, maana kuna mambo ambayo Mungu alifanya, anasema akaibariki, halafu akaitakasa. Kwa hiyo ikawa ni rasmi kwa ajili ya wanadamu, ikatengwa rasmi. Unajua kuna maswali, kuna maswali na mawazo huyo yanatokea duniani. Wanazungumzia siku. Sikiliza, hapa hata tuzungumzie siku, tunazungumzia utaratibu wa Mungu. Sikiliza, tukiingia katika mawazo hayo kwamba wanazungumzia siku, sawa, nakubali, maana hakuna isiyokuwa siku duniani. Kwa hiyo hata anayeenda Jumatano sina ni siku. Eti Jumatano sio siku. Tukiingia katika hayo mawazo basi tunakubali, tunakwenda hivyo kwamba wanazungumzia siku, tunakubali ni sawa, ni siku. Maana hata Jumatatu, Jumanne, Jumangapi zote ni nini? Ni siku. Sikiliza, hapo sio siku. Kinachozungumziwa ni kile ambacho Mungu anakizungumza kuhusiana na hiyo siku ya saba.
Sikiliza vizuri tena, Biblia inavyosema, Mungu akaibariki akaitakasa. Alipokuwa amepumzika hiyo siku ya saba akaibariki, halafu akafanya nini? Akaitakasa. Kwa hiyo ikawa ni rasmi, ijapokuwa masaa ni yale yale, dakika ni zile zile, hata kama itakuwa ni mawingu yametokeza siku hiyo na jana yalikuwa hivyo hivyo, lakini hiyo siku inakuwa iko rasmi, imetengwa na Mungu, imebarikiwa, imetakaswa. Sasa unaweza ukaniuliza, siku zingine hazijabarikiwa? Zipo tu za kawaida, lakini zote ni za Mungu. Lakini katika hiyo siku yenyewe inakuwa tofauti kwa mambo hayo. Mungu aliibariki halafu akaitakasa akiwa amepumzika mwenyewe. Na kwa hivyo alipokuwa amefanya hivyo, hakufanya kwa maana ya kwake mwenyewe. Sikiliza, jana tulikuwa tukijifunza amri 10 za Mungu. Unajua zile amri 10 za Mungu hazipo kwa ajili ya Mungu, zipo kwa ajili ya faida ya wanadamu. Maana Mungu hazimsaidii lolote, maana yeye ni mkamilifu. Kwa hivyo ameziweka ni faida kwa wanadamu, ili wakizifata wanapata faida wao wenyewe. Ndivyo hivyo ilivyo siku ya saba. Siku ya saba imebarikiwa kwa ajili ya wanadamu, ikiwa wanaishika, Mungu anawatakasa katika siku ya saba, wanatakasika, maana yenyewe ni takatifu, imetakaswa na Mungu, imetakaswa rasmi. Kuna makundi mawili ya wanaoabudu duniani. Yaani hapo penyewe pamenyoka, hapapindi. Na wala mtu asije akashangaa kuzungumza hivyo. Kazi akaibariki siku hiyo. Na wengine sasa wanafanya nini? Wanafanya hiyo kwa maagizo gani? Wao wametoa wapi? Wao je, wanafuata nani? Ni Mungu au ni nani?
Au umetoka?
Kitabu cha Mathayo sura ya 15.
Sasa kubadilishana.
Mathayo sura ile ya 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 15, naomba fuatane nami haraka haraka.
Pita.
Tunakwenda haraka haraka leo. Mathayo sura ile ya 15, nenda na pamoja nami katika ile mstari wa 8. Biblia inasema hivi.
Shikilia juu kabisa.
Fungu la 8 na la 9 anasema, nao watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wewe
Niliandika mimi hapo. Narudia tena kupasoma. Fungu la 8, wanadamu. Sasa swali la kujiuliza, Mungu anasema siku ya saba ya juma niliitakasa nikaibariki, halafu na wewe unasema siku ni siku tu, nikichagua Jumatatu kwenda kufika juma ngapi, yaani tayari ni siku saba zimekamilika.
unapoenda huko kamera inakuchukua inachukua. Kwa hiyo unaweza ukasogelea
Lakini je, ndivyo Mungu anavyosema? Sema ni siku ni siku tu, nikichagua Alhamisi kwenda kufika siku fulani tayari zimekuwa siku saba.
sogea katikati.
Sivyo hivyo Mungu alivyosema, na wala sivyo hivyo Mungu alivyofanya. Mungu hakuanza na Jumatano akaita siku ya kwanza, la, alianza na siku ya kwanza yenyewe akafika siku ya saba akasema hiyo imekuwa rasmi, ni kumbukumbu ya kunikumbuka, ili mwanadamu atakapokuwa amepumzika, amestarehe katika siku ya saba, atakumbuka hivi, mimi Mungu ndiye niliyemuumba, na hivyo mimi ndiye mtawala wa mbingu na dunia. Kinyume chake ni hivi, kinyume chake ni hivi, ikiwa mtu hafati utaratibu wa Mungu kwa kuiheshimu siku ya saba, anakubaliana na uibukaji kwamba watu tulitokana na nyani. Hilo ndio jibu rahisi kabisa hilo. Yaani huwezi ukapinga, unasema unajua wanasayansi hao nao wanasema eti wanadamu tulitokana na nyani. Unasema jukwaani yupo Mungu kabisa aliyeumba, wakati siku ya saba ya juma haiheshimu. Maana yake unakubaliana na uibukaji kwamba mwanadamu katokana na nyani. Maana Mungu anasema siku ya saba, maana ndiyo inatambulisha hivi, niliumba kwa siku sita, siku ya saba nikapumzika. Na hizo siku ya saba ni ya kukaa na kujifunza ukuu wa Mungu na kugundua hivi, Mungu ndiye kaumba kwa siku sita, lakini siku ya saba ipo kwa ajili ya kupumzika. Ipo kwa ajili ya kupumzika. Yapo maneno siku hizi yanazungumzwa na watu fulani fulani, wengine kwa kuyahubiri majukwaani, kwa kupotosha watu. Nazungumza hivyo nikiwa maanisha kwa kupotosha watu kwamba unajua siku ya saba hiyo, sabato hiyo ilikuwa ni ya Wayahudi.
Yesu alipokufa tu msalabani, yote hayo yakaisha msalabani. Haleluya! Watu wanashangilia amina. Sikiliza, yaani hiyo sio sababu. Ukisema amina, amina, amina sio sababu. Sababu ni nini Biblia ilichosema? Eti ilikuwa ni ya Wayahudi, lakini Biblia inasemaje? Marko sura ya pili. Kabla ya Marko sura ya pili, twende Kutoka sura ya 20. Kutoka 20, Kutoka sura ya 20. Twende nami katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 20. Je, ni kweli Sabato ilikuwa ni ya Wayahudi na sasa siyo ya watu wa Mungu? Watu wa Mungu hawapaswi kuifuata? Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Biblia inasema siku hiyo, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sikiliza, haijasema ni Sabato ya Wayahudi. Anasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ikiwa unamheshimu Bwana Mungu wako, siku ya saba Biblia inasema ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Marko sura ya pili. Kitabu cha Marko sura ya pili. Marko 2. Marko 2. Kitabu kile cha Marko sura ya pili, katika lile fungu la 27 Biblia inasema hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hiyo Sabato si kwa ajili ya Wayahudi, ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Swali, hivi wanadamu ni Wayahudi peke yao?
Hapana.
Bali si kuna watu mnanisikiliza kabisa. Wayahudi wanadamu ni Wayahudi peke yao? Waafrika sio wanadamu? Ni wanadamu. Waarabu sio wanadamu? Ni wanadamu. Wazungu, Wachina, ikiwa wote hao ni wanadamu, Sabato ni kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya Wayahudi Biblia inasema Sabato ipo kwa ajili ya wanadamu na ni ya Bwana Mungu wako. Swali linaendelea, ni unapokwenda katika ibada, je, ni Mungu yupi unakwenda kumwabudu? Maana yule aliyeumba mbingu na dunia ama mbingu na nchi, yeye anasema ikumbuke siku ya saba ufanye nini? Uitakase. Maana mimi niliumba. Mungu mwenyewe anasema nilifanya kazi kwa siku sita. Kwa hivyo mimi Mungu wanadamu wanapaswa waikumbuke siku ya saba. Sasa ikiwa Mungu yule unayemwabudu ni yule aliyeumba mbingu na nchi, siku ya saba. Vinginevyo Biblia imesema ni maagizo ya wanadamu. Na hawa wanadamu wanatumiwa na nani unafikiri? Najua Biblia nayo inataja vizuri, inasema hata katika dunia hii yupo Mungu. Inamtaja Mungu wa dunia hii. Siku yetu tulijifunza vizuri kwamba aliposhuka alikuja akiwa na hasira sana, huyo ibilisi, huyo shetani alikuwa na hasira sana. Kwa hivyo aliposhuka akaanzia kwa Adamu na Hawa, akawaambia hivi, ikiwa mtakula matunda ya mti huu mtafanana na Mungu. Bwana yeye hakufanana na Mungu. Jambo ambalo yeye lilikuwa limemshinda. Anawaambia Adamu na Hawa mtafanana nani? Na Mungu. Unajua nini maana yake? Ilikuwa tu ni ficho fulani ambayo alikuwa, ni fumbo fulani ambayo alikuwa amepitia kwamba ikiwa mtakula matunda ya mti huu, ibada yenu nitakuwa nimeipokea, maana ndiye nitakuwa Mungu wenu. Alikuwa jibu halisi rahisi tu. Na ndivyo ilivyo. Ikiwa mtu atafuata kinyume na maandiko matakatifu yanavyosema, Biblia imesema anaabudu bure, anafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo majibu yake yanakuwa ni rahisi tu, anasema yule Mungu wa dunia hii kwamba nitasikiliza ibada zenu. Yule Mungu wa dunia hii. Na ili ujue kwamba anasikiliza hizo ibada, anasikiliza vizuri hizo ibada yule Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, ili ujue anasikiliza vizuri, njoo siku ya Jumatatu nitakuonyesha vitu. Njoo tu Jumatatu tu nitakwambia vitu kwamba anasikilizaje ibada za watu.
mpaka wanaonekana kufanya hata mambo makubwa. Njoo siku ya Jumatatu nitakuonyesha vizuri ili ujue vizuri kwamba kweli anasikiliza ibada zao. Yaani iko hivi, wale wanaoabudu kwa kufuata utaratibu wa Mungu katika siku ya saba, Mungu muumba mbingu na nchi anasikiliza. Lakini wale wanaoheshimu mapokeo ya wanadamu na kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, yule Mungu wa dunia hii na yeye anasikiliza na anajibu na anatenda. Tena sasa yeye majibu yake ni ya papo kwa hapo. Jumatatu usikose, tutakuzungumza sana hiyo habari vizuri. Tutaichimbua kwa undani kabisa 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 kabisa. Ibada ya Mungu halisi ni siku ya saba ya juma. Lakini kuna maswali pia mengi yanaulizwa na yalikuwa yakiulizwa sana hapo nyuma, japokuwa hizi siku hizi imepungua pungua kidogo, haya maswali yamepungua kidogo. Watu huuliza hivi siku ya saba ni ipi sasa? Maana kama mtu ataanza kuhesabu Jumamosi 1 2 3 kwenda kufika siku fulani ni siku ya saba ya juma. Akianzia Jumatano anahesabu 1 2 3 kufika Jumanne nyingine tayari ni siku ya saba. Sasa ni ipi siku ya saba ya juma, ni ipi? Watu huuliza sana haya maswali. Nami leo najua kuna maswali mengine hata hayahitaji kusoma Biblia, yaani ya kujibu tu, ya kujibu tu kivitendo tu, jinsi ilivyo tu, inavyoonekana, inavyotokea tu, ni ya kujibu tu kivitendo vitendo tu. Sikiliza. Hata mwaka huu ninaanza kujibu siku ya saba ni ipi.
Ile karatasi ya mwinjilisti.
Hata sihitaji mpaka nisome nini kwanza, ninajibu tu kwanza, alafu baadaye ndio nitakuonyesha ushahidi. Siku ya saba ni ipi? Naanza majibu. Hata huu mwaka 2019, huu tu mwaka 2019 huu mwezi wa 4 kulikuwa na sikukuu ya Pasaka. Na watu hujipanga vizuri kabisa. Sikukuu ya Pasaka imekaribia, wanajipanga vizuri kabisa. Swali, sikukuu ya Pasaka ya mwaka huu 2019 ilikuwa siku gani? Jamani, semeni kwa sauti, ilikuwa siku gani?
Jumapili.
Ilikuwa Jumapili. Ya mwaka uliopita ilikuwa siku gani?
Jumapili. Jumapili. Ni Jumapili.
Jamani, hivi nina watu hapa au?
Hawana uhakika.
Au niulize swali lingine. Kuna mtu alishawahi kuona sikukuu ya Pasaka inafanyika Jumatatu?
Hapana.
Hapana. Ni juma ngapi?
Jumapili.
Kila mwaka.
Ndio.
Weka kichwani hiyo. Tunaanza kutafuta siku ya saba ni ipi? Swali la pili. Sikukuu ya Pasaka ni ya kidini, ni ya kidunia? Jamani mjibu kabisa ilivyo sahihi kabisa. Unajua usikwepe kwepe kwa sababu wewe wakati mwingine labda huwa uisherehekei. Jibu kabisa ilivyo. Sikukuu ya Pasaka ni ya kidini, ni ya kidunia?
Ya kidini.
Ni ya kidini.
Ya kidini.
Ya ndivyo ilivyo. Sikukuu ya Pasaka ni ya kidini. Maana ni maadhimisho ya kufufuka kwa nani?
Yes.
Kwa Yesu, ni ya kidini. Swali lingine. Sikukuu ya Pasaka ni ya kidini. Dini ipi? Wakristo ni nani huko?
Ya Kikristo.
Ni ya Wakristo?
Ndio.
Sikukuu ya Wakristo hiyo wanasema kufufuka kwa Bwana Yesu nani? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Weka vizuri hiyo, ikae vizuri kabisa hiyo, ikolee vizuri katika ubongo. Sasa kama ni ya kidini, ile sikukuu ya Pasaka ni ya kidini, na tumesema kila mwaka inafanyika siku gani?
Jumapili.
Jumapili ya? Ni Jumapili. Na ngoja nikwambie, na bahati nzuri. Nimesemaje? Bahati nzuri. Sijui ni nzuri. Sijajua kama ni nzuri. Labda mimi naona ngoja ni nzuri. Naona kama nzuri. Ngoja nikwambie labda itakuwa nzuri hata kwako. Na bahati nzuri, hata sisi kanisa la Waadventista wa Sabato hatuitambui vizuri, maana hatujaiona kwenye Biblia. Lakini ni ya nini jamani? Ni ya kidini. Kwa hiyo sio yetu. Ila ni ya nini jamani? Ni ya kidini. Haya, na inafanyika kila mwaka siku ya ngapi? Ya nini? Ya Jumapili. Sasa swali, ikinapofanyika Jumapili maana yake ni kuadhimisha ufufuo wa Bwana Yesu nani? Kristo, siku ya Jumapili.
Kristo.
Je, swali, Biblia inasemaje kuhusiana na ufufuo wa Yesu Kristo? Luka sura 24. Biblia inasemaje kuhusiana na ufufuo wa Yesu Kristo? Je, Yesu kafufuka naye siku gani hiyo? Huyo Yesu huyo.
Yesu kafufuka naye siku gani hiyo? Haya, Mathayo sura ya 24 fungu la kwanza anasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, watazama watu wawili wakasimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta yeye aliye hai katika wafu? Fungu la 6, hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliposema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Kwa maana kwamba kwa mujibu wa Luka 24 kwamba Yesu kafufuka siku ya ngapi? Ya kwanza ya juma. Siku ya Pasaka inaadhimishwa siku gani? Siku ya Jumapili.
Jumapili.
Mabara, naomba niletee hapa hiyo fasiri ya Kiswahili cha kisasa hapa tuisome vizuri, maana pia nayo itatusaidia. Hivi yupo hapa Mabara?
Hayo.
Niliona yupo, ametoka kidogo. Basi naomba niletee hiyo fasiri ya Kiswahili cha kisasa hiyo. Hiyo nayo bado huwa inaleta shida shida kidogo kwa watu. Kwamba huku unasoma siku ya kwanza Yesu alifufuka. Sasa hapa napo tunasomaje? Hapa tunasoma hivi. Hapa tunasoma hivi, Luka sura ya 24 fungu la kwanza anasema, Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua manukato walioyatayarisha. Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa bado wanashangaa juu ya jambo hilo, mara wa watu wawili waliovaa mavazi yenye kung'aa sana wakasimama karibu nao. Hao wanawake wakaingiwa na hofu, wakainama chini. Ndipo wale watu wakawaambia, kwa nini mnamtafuta yeye aliye hai kati ya wafu? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambieni alipokuwa kule Galilaya. Haya, tumesoma huko siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Kiswahili cha kisasa Jumapili. Maana yake Jumapili siku ya kwanza ya nini? Jamani, mnanisikiliza vizuri? Sasa njoo tuchukue Biblia yako sasa, nimeshamaliza mimi, nilikuwa nataka tu ushahidi. Njoo chukue, nimeshamaliza. Sasa ikiwa mtu anaitafuta siku ya kwanza, siku ya saba ya juma, akiifahamu siku ya kwanza ya juma, kuifahamu siku ya saba ya juma ni kazi. Yaani majibu ni rahisi tu. Yaani kama siku ya kwanza ya juma umeifahamu, je, kuifahamu siku ya saba ya juma ni rahisi mno. Maana iko hivi, inaisha siku ya saba, inafuata siku ya kwanza. Leo ni siku ya saba, kesho ni siku ya kwanza ya juma. Swali, hebu kwenda kumalizia jioni ya leo. Ibada ya tofauti na siku ya saba nayo inatokana na nini sasa? Ikiwa maandiko yanasema siku ya saba ndiyo sabato ya Bwana Mungu wako, kwa nini watu wengine waandamane kwenda katika ibada siku tofauti na siku ya saba, wakati Biblia inasema siku ya saba? Kwa nini? Mpendwa msikilizaji ambaye umenisikiliza jioni ya leo, kuwa makini sana na habari ya ibada. Unajua iko hivi, habari ya ibada ndicho kitu cha muhimu katika maisha ya mwanadamu. Nyingine, kila mwanadamu duniani anafanya ibada, ni lazima. Kufanya ibada ni lazima. Narudia tena, kufanya ibada ni lazima. Haujanielewa vizuri. Ukikwepa kufanya ibada ya Mungu ile aliyoibariki, utafuata ibada nyingine. Hiyo ni lazima. Yaani ibada haikwepeki. Yaani kila mwanadamu duniani anafanya ibada, kila mwanadamu. Swali tu ni kwamba, je, ile ibada unayoifanya inakubalika mbele za Mungu au inakubalika mbele za nani? Hata wale wanaokwenda kwenye wale watu wale tunaowazungumza kila siku, wale wenye nyumba za surusuti, wale msingi ni nyasi, boma ni nyasi na paa ni nyasi. Wale wanaokwenda huko. Huko nako ni ibada hiyo, wanakwenda kufanya ibada. Yaani ibada haikwepeki. Ibada, mwanadamu ametengenezwa kwa ibada.
Narudia tena, mwanadamu yeyote aliyeumbwa, aliyezaliwa duniani ametengenezwa kwa mfumo wa ibada, na hivyo swala la ibada halikwepwi. Ukikwepa kufanya ibada kwa Mungu, utaifanya ibada kwa yule Mungu wa dunia hii. Iko hivyo tu, wala haina kona, na imenyoka vizuri, wala haina maswali mengi. Ikiwa hujaelewa sana juu ya kushindana na Mungu sehemu ya kwanza, kesho tunaweka boksi la maswali. Anza kuweka maswali yako hapa, tutaanza kujibu. Kesho tutaweka boksi la maswali, anza tu kuleta maswali yako. Narudia tena, kamilisha hivi: siku ya ibada ambayo Mungu anaikubali na kukubali ibada ya watu ni katika siku ya saba ya juma. Vinginevyo watu wanafanana na Kaini. Iko hivyo tu, wala haina maswali mengi. Jioni ya leo, ikiwa nia yako ni kumpa Mungu ibada ambayo inatakiwa mbele za Mungu, ibada ile kamilifu, ibada ambayo Mungu anaiagiza na wala si vinginevyo, mahali ulipo unaweza ukasimama jioni ya leo. Unajua iko hivyo ndivyo tunavyomaliza jioni ya leo. Mungu katenga siku ya saba iwe ni sabato kwa wanadamu wote, na kila mwanadamu anayemcha Mungu, anayemheshimu Mungu, anayependa kuongozwa na Mungu ni lazima aiheshimu siku ya saba, maana ndiyo inayomtambulisha Mungu kama muumbaji. Vinginevyo mtu anafuata utaratibu wa wengine. Biblia imesema Mathayo, wananiabudu bure. Sehemu nyingine anasema hivi, katika siku hiyo sasa, siku ile Yesu anakuja, anasema hivi, watu wataanza kumlilia Yesu, watasema, Bwana, Bwana, nilisimama mimbarini kuhubiri kabisa kwa jina lako, tena kwa jina lako nikatoa pepo, tena kwa jina lako nikafanya miujiza mingi, wagonjwa walipona, hata wakati mwingine walifufuka na wafu, kwa jina lako nilifufua wafu. Yesu anasema hivi, atawaambia waziwazi, Biblia imetumia Kiswahili dhahiri, atawaambia waziwazi hivi, sikujui kabisa, yaani hata sijasikia hata siku moja kama ulifanya miujiza. Unafikiri alikuwa hawaoni wakati wanarukaruka kwenye majukwaa? Alikuwa anaona, lakini anahesabu hivi, wananiabudu bure. Yaani kabisa kweli walirukaruka na kuombea, waliombea kweli. Mapepo yalibweka bweka kweli, walitoa pepo na namna zote walifanya miujiza walifanya, lakini anasema hivi, yaani sijasikia hata siku moja unafanya hicho unachofanya. Ndio ndipo anasema, ndipo nitakapowaambia dhahiri, ondokeni kwangu ninyi mtendao nini maovu, ondokeni kwangu. Wapendwa, iko wazi kabisa, haihitaji kupindishwa. Na tunapokuwa katika siku hizi za mwisho, ni lazima tusimame kuitangaza waziwazi siku ya saba, kwa sababu ndiyo inayomtambulisha Mungu duniani. Ndipo mahali ambapo Mungu anapokea heshima zote, na vinginevyo wanadamu wanageuka upande na kuenda kuabudu kiumbe ambacho hakijastahili kupewa heshima, maana Mungu anaona wivu. Anasema, jana tulikuwa tukisoma amri 10 za Mungu, anasema wakati wanadamu wanapogeukia miungu mingine, Mungu anaona wivu, anakasirika. Hao wanadamu nimewaumba na sasa wananiacha mimi, wanakwenda kuabudu kiumbe kingine ambacho sio Mungu. Mungu anaumia. Usalama wako ni kumheshimu Mungu. Sogeeni tuombe jioni ya leo, sogeeni huku mbele. Wengine mko mbali sana kule barabarani, sogeeni tu huku mbele. Sogeeni tunapokwenda kuomba jioni hii ya leo. Wote mlio huko, saidie kila mtu ajue hivi, ibada inayopaswa kufanywa ni katika siku ya saba, maana ndipo mahali Mungu alipopatakasa, ndipo mahali Mungu alipobariki, ndipo mahali Mungu anaposikiliza ibada za waabuduo. Ni hapo hapo katika siku ya saba, wala hakuna tofauti ya hapo. Tofauti ya hapo, narudia tena, ni kumpa heshima Mungu wa dunia hii. Ni Mungu wa dunia hii ndio anapewa heshima. Lakini ikiwa nia yako Ni kumwabudu Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi, ni katika siku ya saba, maana hapo ndipo anasema yeye aliibarikia akaitakasa. Katika siku hiyo ndipo mahali ambapo anasikiliza ibada za watu wanyenyekevu waliokuja katika miguu ya Yesu Kristo.